Wakati tuna Jumapili iliyopita niliwaambia tulikuwa na imani binafsi, nikaongezea kwamba kuna imani nyingine kama ile inavyoitwa binafsi, inaitwa ni imani ambayo Mungu anaishuhudia. Ni imani inayosimama mbele za Mungu, Mungu akaishuhudia kwamba ameiona. Ni imani ambayo inaelekezwa kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja. Ni imani ya kumwamini Mungu. Hii imani nyingine tunatembea nayo katika neno la Mungu kupigana vita dhidi ya ulimwengu, dhidi ya shetani. Lakini ipo imani ambayo sio ya kupigana vita dhidi ya shetani, dhidi ya ulimwengu, ila ni ya kumwelekea Mungu. Hiyo inaitwa ni imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Ikisimama inashuhudia mbele za Mungu na inaongea mbele za Mungu. Wakati wewe unaweza ukawa hata uongei tena, yenyewe inaongea. Hiyo imani ni ya maana sana, kwa sababu unaweza ukalala usingizi, yenyewe inaendelea kuongea mbele za Mungu. Unaweza ukawa umeenda safari, yenyewe inaendelea kuongea mbele za Mungu. Yenyewe ni masaa 24 inaongea. Hebu tumadhimishe Mungu kwa imani hii ya ushuhuda mbele za Mungu. Hebu tuione tena mara moja, alafu tutaenda kuangalia ile mifano. Mstari ule wa 6. Kabla ya hapo, ngoja nianzie mstari wa 4 ili muone picha juu ya hii imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Mstari wa 4. Oh. Sasa nikisema imani mlango wa 11 wa Ibrania. Niliona wameanza kunongonezana wenyewe kwa wenyewe badala ya kusema mchungaji kitabu. Yeremia, Ibrania mlango wa 11. Haleluya. Mmenisikia sasa eh? Waebrania mlango wa 11 naenda kuanzia mstari wa 4, nyie najua mtasoma mstari wa 6. Mstari wa 4 anasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Amen. Wote walitoa dhabihu mbele za Mungu, lakini dhabihu moja ikakubalika ya Habili, dhabihu nyingine ya Kaini ambaye tena alikuwa ndio wa kwanza kutoa dhabihu, yenyewe ikakataliwa na nani? Na Mungu. Haikupokelewa na Mungu wala haikubaki na ushuhuda mbele za Mungu. Biblia inatuambia ni kwa nini. Anasema kwa hiyo, anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo tunaambiwa kitu kilichofanya dhabihu ya Kaini, ya Habili ikakubalika mbele za Mungu, alitanguliza imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Haleluya. Hakutanguliza dhabihu, hakutanguliza sadaka, alitanguliza imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Imani ya ushuhuda ikiwa imesimama mbele za Mungu ikasindikizwa na sadaka. Mungu akapokea ile sadaka kwa sababu ilipita kwenye ushuhuda wa imani yake ambayo imeshatangulia mbele za Mungu. Kama umenielewa, muadhimishe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kinachotangulia ni imani ya ushuhuda. Na ndio maana Biblia ikasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu. Ni kwa imani. Haisemi kwamba kwa imani Kaini alimtolea sadaka. Sasa na tuone sasa. Akasema kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Haleluya. Alishuhudiwa kuwa ana haki. Kilichomshuhudia nini? Ni dhabihu yake. Ni imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Ikamshuhudia ana haki. Hiyo inaitwa ni imani ya ushuhuda mbele za Mungu, ambayo inakushuhudia haki, inatangaza haki, inaongea mbele za Mungu. Na hiyo imani ndiyo ambayo sasa ni ya muhimu sasa wewe uweze kupigana vita ya kumshinda shetani na kuushinda ulimwengu. Haleluya. Kwa tunaambiwa kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, mpaka akashuhudia sadaka zake kwamba zina haki. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akifanya nini? Ijapokuwa amekufa atakuja kunena. Ijapokuwa amekufa alinena. Ijapokuwa amekufa hata sasa hivi anafanya nini? Ananena. Ndio maana nikasema imani yako ya ushuhuda mbele za Mungu ni mtaji wa ajabu sana.
Imani ya kupokea nyumba ni nzuri sana, na nitapata nyumba, nitakaa huko vizuri. Imani ya kupokea chakula nzuri, utapata chakula, utakula kula pilau nzuri, lakini ukishashiba kesho yake unahitaji chakula. Imani ya ushuhuda mbele za Mungu inaongea kwa niaba yako siku zote, hata baada ya kuondoka katika maisha haya bado itaendelea kuongea mbele zako, na hata ukienda mbele za kiti cha enzi cha Kristo utaikuta inaongea mbele zako. Hebu tumadhimishe Yesu. Haleluya, haleluya. Ni mtaji wa ajabu sana. Unaenda mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ile unafika unakuta hukumu yako imani yako inaongea. Bwana, yani unakuwa huna maswali mengi ya kujibu. Imani inaongea. Unajibu machache sana, mengi imani yako inaongea kwa ushuhuda mbele za kiti cha enzi. Haleluya. Lipa gharama uwe na imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Alimpendeza Mungu kwa namna gani? Kwa imani. Kwa sababu mstari wa 6 unafafanua kwamba alimpendeza kwa imani, na tukaambiwa ndivyo Mungu anavyopendezwa. Haleluya. Mstari wa 6, naomba sasa msome kwa nguvu nyie. Haleluya. Si kila mtu amefungua hapo eh? Mstari wa 6 eh? Hebu tusome kwa sauti kubwa na kukuzingatia vituo ili tuende pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Hii imani ya kuamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wamtafutao, hii imani ikifunuliwa rohoni inakuwa imani ya ushuhuda mbele za Mungu. Haleluya. Sio kusadiki, ni imani inayozaliwa kutokea rohoni kwa kutafakari, kumtafakari Mungu mwenyewe. Kumtafakari Mungu mwenyewe katika neno, kumtafakari Mungu mwenyewe katika ufunuo wake. Haleluya. Hii ndio inaitwa imani ya ushuhuda, na ndio imani tutaiona mbele ya safari tunapoenda kuangalia hii mifano. Hii mifano ni ya muhimu sana. Ni mifano ya muhimu kwa sababu ni ya utendaji. Baada ya huu msingi sasa tunaenda kuona mifano mitatu, na tunaenda kuanza na mfano wa kwanza. Na huu utakuwa ni mfano dhidi ya shetani. Haleluya. Hebu tufungue kitabu, wale mnaokuja sasa na Agano Jipya, kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ushafungua kitabu cha Danieli mlango wa 3, usimame pale nikupe utangulizi kidogo ili tuende vizuri. Pana fundisho zuri sana kwenye huu mfano, kwani ningetamani tufuatane vizuri. Haleluya. Kama tumepata Danieli mlango wa 3, mnisikilize nitoe utangulizi. Hiki kitabu cha Danieli, wakati hiki tunachoenda kusoma hapa, iliandikwa kwenye nchi ya Babiloni au Babeli, enzi ya mfalme alikuwa anaitwa Nebukadneza. Haikuwa ni kwenye nchi ya Uyahudi. Na ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa limemwasi Mungu mpaka Mungu akaamua sasa na ruhusu waende utumwani. Kwa hiyo akaruhusu Nebukadneza na jeshi lake waje wawateke Waisraeli, lakini kipekee hapa ni kabila la Yuda au ufalme wa Yuda, na kuupeleka uhamishoni kule Babeli. Haleluya. Sasa katikati ya umati uliotolewa kule Israeli, kule Yerusalemu, wakapelekwa Babeli kwa mfalme Nebukadneza. Katika ule umati kulikuwa na vijana Wanaomcha Mungu, wanaomtumikia Mungu, waliotakaswa kumtumikia Mungu na kumishia Mungu. Haleluya. Walikuwa ni vijana wanne. Mmoja alikuwa anaitwa Danieli ambaye ndiye aliyekuja kuandika hiki kitabu. Mmoja alikuwa anaitwa Shadrach, mwingine alikuwa anaitwa Meshach, na mwingine alikuwa anaitwa Abednego. Haleluya. Haleluya. Hawa vijana walimpenda Mungu, walijitenga na uovu, walijitakasa. Ikafika mahali mfalme akawachagua kwa sababu ya hekima ilionekana ndani yao, kwa sababu ya kumcha Mungu. Mfalme akachagua akasema waingie katika timu ya watu wa hekima ya mfalme Nebukadneza. Ile timu ya watu wenye hekima, usifikiri ilikuwa ni timu ya watu wa maprofesa wa chuo kikuu. Ilikuwa ni timu ya waganga na wachawi na wanajimu, watu wa namna hiyo, na wapiga ramli, watu wa namna hiyo. Na hao wanne wakaingizwa kule kwa sababu na wenyewe walionekana nao wana hekima, na zile zilikuwa zinaitwa ni hekima. Haleluya. Sasa wakati wanaandaliwa, mfalme akasema wawekwe mahali watunzwe vizuri muda wa kutosha, alafu mfalme atawakagua aone kama wanapita viwango. Kwa hiyo yule aliyepewa jukumu hilo akawaandalia chakula kizuri, mvinyo ule wa kifalme, kila kitu ili wale, kwa sababu hawakuwa wao tu, walikusanywa kundi kubwa. Haleluya. Walikuwa wanajilinda kwa maisha ya kiutakatifu. Walikuwa wanajilinda waishi maisha ya Mungu wao, sio maisha ya miungu ya Babeli, kwa sababu kule kulikuwa na miungu. Sasa hata kule kwenye kutunzwa wakasema, hivi vyakula vyenu hatutavila kwa sababu vimetolewa sadaka kwa sanamu. Hata huu mvinyo hatutaunywa, umetolewa katika mazingira ya sanamu, ya ibada za sanamu. Wasije wakajichanganya wakakuta wanaanza kumtumikia miungu. Wakajitakasa, wakasema tunaomba tupate tu kibali machoni pako, tusile hivi vyakula. Wakaambia mnakula nini? Wakasema tupe tu mtama, mboga mboga tu na maji. Tupe tu mboga mboga na maji. Nyama hamna wala chochote cha lishe. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Inalipa kujitenga kwa ajili ya Bwana. Unatunzwa na afya ya kimungu. Wale watu wakaanza kula mboga mboga na maji. Yule kwanza yule anayewatunza akasema, nyie mnanidanganya. Mtakuja kukonda hapa, alafu siku nawahudhurisha mbele za mfalme, mimi nitakula hukumu ya kuchinjwa kwa sababu sikufanya jukumu liloagizwa. Akamwambia basi tunakuomba tupe testi. Tupe testi ya siku 10. Sisi tutakula tu mboga mboga na maji. Hao wengine wape hivyo vyakula. Baada ya siku 10 tukague, tukionekana tumeanza kuporomoka, basi endelea na ratiba yako. Tukionekana hamna uharibifu, basi utupe haja yetu. Hilo likapata kibali, akasema no problem, siku 10 tu, kwa sababu alikuwa wakae miaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupewa mboga mboga tu, maji, mboga mboga, maji, lakini wanamwabudu Mungu, wako katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Uwepo wa Mungu unatunza. Uwepo wa Mungu unahifadhi. Huwezi ukaporomoka katika uwepo wa Mungu. Huwezi ukashambuliwa na kansa katika uwepo wa Mungu. Huwezi kushambuliwa na magonjwa katika uwepo wa Mungu. Huwezi kuporomoka katika uwepo wa Mungu. Unahifadhika. Haleluya. Baada ya siku 10 wakahudhurishwa mbele za yule kiongozi akague. Neno la Mungu linasema alipowakagua akakuta wale vijana wanne wana afya bora, wamenawiri kwa ubora kuliko waliokuwa wanakula vyakula vya mfalme na mvinyo wa mfalme. Tumadhimishe Mungu aliye hai. Wakapita mtihani. Alichokuwa anakitafuta shetani ni kwamba wale vyakula vile vilivyotolewa sadaka kwa mashetani, halafu wajinajisi. Wakishajinajisi hawawezi kutembea na uwepo wa Mungu katika Babeli, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa unamsumbua miungu ya Babeli.
Uwepo wa Mungu ulikuwa unatikisa madhabahu za Babeli. Wakasema namna pekee, ngoja mfalme awaingize kwenye hili kundi, wakishaingizwa watakula vya kwangu, wakila vya kwangu watajinajisi, hawataweza kusimama na uwepo wa Mungu tena. Kwa hiyo mimi hawatanisumbua tena. Unaona mbinu ya yule mwovu. Haleluya. Sasa shetani akaja na mpango mbadala. Sema mpango mbadala. Baada ya kushinda wakatoka kule, wameshinda tayari, wakaanza kuishi maisha yale ya ushindi. Wakaanza kutumika katika serikali ile ya Nebukadneza. Sasa shetani akamchochea Nebukadneza ili sasa awapambanishe na Mungu. Kwa lugha nyingine, shetani akataka yeye ndiye aabudiwe na wale. Lakini shetani alijua neno moja, kwamba hawa kwa msimamo wao hawataniabudu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta njia ya kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akishindwa kukufanya ujichanganye, umtumikie, akishindwa, akiona umesimama imara, atatafuta agenda ya kukuua. Atatafuta agenda ya kufanya nini? Lakini kama unatembea na wingu la Mungu, hiyo agenda nayo kama tutakavyoona inafanya nini? Inafeli. Haleluya. Sasa tunaenda kuona, nitakuwa pengine narukaruka kwa sababu ni taarifa ndefu kidogo. Naenda kuanza mstari wa kwanza kwenye hiyo Danieli mlango wa 3. Tunaona sasa shetani akaanza mkakati wake huo kwa kuanza kumtumia mfalme Nebukadneza, akimsukuma ainue sanamu ambayo watu wote wataiabudu, akijua wale wa Israeli hawataiabudu na iwe sababu ya kuwaua. Haleluya. Lakini hapo hapo shetani anatangaza vita dhidi ya Mungu kwamba mimi ndiye nayetakiwa kuabudiwa hapa Babiloni. Hakuna kiumbe anayetakiwa kuabudiwa hapa, ni mimi tu. Sasa hawa vijana wako waliokuja hapa wanakutajataja, naenda kuwamaliza ili niendelee kuabudiwa mimi. Kinyume cha hapo wao waniabudu wakuache wewe. Ndicho anachotangaza shetani kwa maana nyingine. Haleluya. Hebu tuanze mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 60, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Jamani, hebu piga picha dhahabu hii ilivyo na thamani. Dhahabu kama kidole hiki tu mtu anaweza akachanganyikiwa. Hiyo pesa atakayopata hapo kama ni dhahabu safi. Sasa huyu ametengeneza sanamu la dhahabu tupu. Urefu wake dhiraa 60 ni kama mita 20 nzima kwenda juu. Ni sanamu la ajabu. Kwa sababu unagawanya kwa tatu kwa wastani upate mita. Hebu angalia huo likubwa, mita 20 kule juu kule limesimama. Hata ukiwa mbali kule unaliona. Na upana mkubwa tu. Sasa tuendelee. Amelisimamisha katika wilaya ya Babeli. Tunaendelea. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya waamiri, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kuna aliyesalia kwenye serikali yake? Hamna. Ina maana hata wale vijana nao waliitwa, kwa sababu walikuwa ni wenye hekima wa mfalme. Haleluya. Mstari wa 3, ndipo maamiri, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, majaji wakaja mbele zake kama ilivyotangazwa na Ruka hapo. Mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi. Wamefanya nini jamani? Wameamriwa. Wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iliwakalo nini?
Moto. Kwa hiyo unaweza kuona amri imepita na hukumu imepita. Kwa sababu shetani anajua kuna watu ambao ni jeuri, wana Mungu wao, watakataa kuniabudu, nami nitashughulika nao kwa njia hiyo. Ikatangazwa, amri ya mfalme ikatangazwa. Haleluya. Mambo yakaendelea. Hapa ikaendelea. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndio maana kanisa la Mungu, ndio maana ni muhimu sana kuenenda kwa nia ya roho na sio nia ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msisikize hivi, kanisa litawasaidia. Angalia vyombo vilivyotumika hapa. Kuna vyombo cha muziki kilichoachwa. Zumari, sijui kinubi, sijui filimbi, sijui aina zote za ngoma. Aina zote za ngoma ni kama zile pam pam chwang chwang. Aina zote za ngoma. Maana yake zilikuwa zinatumika pia kwa ibada hizi za shetani. Ndio maana hebu ona, hebu piga picha. Ule mlio wa ngoma na santuri na kila kitu uliokuwa unapigwa, ukishapigwa watu wanaanguka wanasujudu ile sanamu. Unaonaje mtu angeona ile melody? Nikisema melody mnaelewa? Ile tune, nikisema tune mnanielewa? Watu wangeona ile tune, ile melody kwamba ni nzuri, inapendeza. Akairekodi, akaja nayo kwenye hekalu la Mungu. Akasema kwa kweli ni nzuri. Sasa tuseme tu, tuweke maneno kwamba fadhili zako ni za milele. We Mungu wetu ni Mungu mwema, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Lakini melody sasa ni ile, kwa sababu nayo imepigwa vizuri, na kwa hiyo unazipiga hekaluni, lakini unasema tumshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za. Huo wimbo ni mtakatifu. Huo wimbo ni mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ile tune, ile melody waliopewa wale wapigaji, ikishapigwa ndio abudiwe shetani, ilitoka kwa uvuvi wa shetani. Ni shetani alivuviwa. Kwa nini? Ni ibada yake. Lazima afanyiwe kitu anachokitaka kama yeye. Lazima afanyiwe kitu anachokipenda. Kwa hiyo aliwavuvia, pigeni hivi, hiki hapana, piga hivi. Akavuvia mpaka wakajua namna ya kupiga. Wanapiga, wanarukaruka, alafu ikifika signal fulani wanaanguka chini mbele ya ile sanamu. Ameabudiwa shetani. Sasa hicho kitu hakijakoma mpaka leo. Ibilisi bado yuko duniani. Amebadilisha tu mazingira. Anaabudiwa kwenye madisco. Anaabudiwa kwenye ukumbi ya starehe. Anaabudiwa huko. Zinapigwa disco. Wanakuja watu wanaitwa nini? Hey, wasanii waliobobea ambao wengine wanampaka upako wake, wana upako wa giza. Ukija kuwauliza watakueleza madhabahu walizotembelea za giza mpaka wakapata kuibuka na kuanza kuwavuta watu na kuanza hata haimbi hata kitu kizuri, anafoka foka tu pa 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 pa, unaona watu wanasema hey hey hey, mpaka mwingine anaanguka chini. Unasema nini kinatokea? Mbona hatuoni hapo kitu? Kuna upako wa giza unapita, upako wa giza unatembea. Vimevuviwa vile vyombo, ile chuni imevuviwa. Sasa kwa sababu ya watakatifu kuanza kupigwa upofu, badala ya kuenenda kwa roho tunaenenda kwa mwili. Ghafla tunasema jamani, angalia inavyo inapiga hii ngoma, inatikisa hii chuni. Tumerekodi na sasa hivi kuna mitandao, tunasikilizia, tunaondoa yale maneno, tunakuja ngoja nikufundishe mziki, ngoja ni mwalimu wa mziki amebobea huyu mwalimu ametoka Dar es Salaam, anakuja anasema wapigaji wenu wako wapi? Haya, piga hivi, piga ngoma hivi, tin, piga kwanza tin tin, umemaliza? Changanya naye, anza kuongeza hii. Haya, mtu wa gitaa anza na hii, anawafundisha mpaka mnapata hapo chuni. Nasema ile jamaa wa Dar es Salaam katupa chuni matata. Sasa tuweke hapo sauti sasa. Zaburi ya 21. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na huko ding ding ding. Alafu Eti kwa sababu maneno yamesema tu Bwana ni mchungaji wangu, tayari umekuwa ni gospel, tayari umekuwa ni wimbo wa kumwabudu Mungu. Kumbe ni unajisi mtupu, wala haupiti ili dari, wala Mungu hajui kinachoendelea. Tunajiburudisha wenyewe, tumekuwa kama watu wa Diamond kwa sababu ya kukosa hekima ya Mungu. Mungu alisaidie kanisa. Ni lazima katika kanisa tukubali kunyenyekea sasa. Ni lazima tukubali kuwa watu wa rohoni, sio wa mwilini. Lazima tukubali kuiendea madhabahu ya Kristo na kunyenyekea na kupondeka, akupe ufunuo mwenyewe. Upate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Uje hapa useme kuna choo nimeiona katika ndoto, nikaamka nikaikuta, nimeirekodi iko hapa. Uje hapa uabudu, uje hapa ufundishe watu wakiimba, ipenye bati ifike mpaka kwenye mbingu za mbingu kwa sababu ya ufunuo. Tumadhimishe Mungu kama tunaona hilo. Mambo ya kukopi kopi tuyaache. Kanisa limekuwa mahali ambapo limekuwa masikini mpaka kila kitu tunakopi. Unafungua ule mlango, watu wanakopi kwa wanaleta. Oh, ukipita kwenye mtandao wakiona hicho wanakopi wanaleta. Mpaka unakuta sasa staili zilizoko kwenye nyumba ya Mungu hazina tofauti chembe na staili za kwenye Diamond na wengine na wengine na wengine. Mpaka wengine siku hizi tu wanaalikwa mpaka ndani. Akina Diamond wanaalikwa huko ndani. Wanasema ni kolabo hii. Kolabo. Kolabo. Kolabo nini? Huku ni kuingiliwa. Sisi ndio zamani kanisa lilikuwa watu wanatoka na melody huku, wanaibiwa kule duniani, wanaenda kuwapigia disco kwa sababu kule ni maskini, hawana kitu. Leo hii tunaenda kuzileta kule, tunaingiza ndani. Mungu alisaidie kanisa lake. Kama Mungu amekuita kwenye huduma ya madhabahu ya muziki, hili neno liingie kwako. Haleluya. Tuendelee. Zimeshapigwa ngoma, wameshaporomoka, wameshaabudu sanamu. Tuone kinachoendelea. Mstari ule unaofuata, mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Sema wakaleta mashtaka. Hawa ni watumishi sasa wa shetani. Shetani ameshaweka mtandao wote kwamba mfalme inua sanamu kwa sababu una mamlaka juu ya nchi yote kuamuru kitu. Yeye ameshafanya jukumu lake. Shetani kaenda kutafuta waendesha mashtaka huko. Sasa mnaenda kwa mfalme na mpeleka mashtaka haya. Tuone mashtaka wanayopeleka. Wakapeleka mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Kwa hiyo unaona waendesha mashtaka hawa wanamkumbusha mfalme sheria nzima, utaratibu mzima, mpaka na hukumu wanamkumbusha ili mfalme aseme ndivyo ilivyo na ibaliki neno. Hawamwambii mfalme nini, wanamtangulizia kwanza akumbuke kilichopo. Maanake wanataka kutengeneza mazingira kwamba hatoboi mtu. Haleluya. Kwa hekima ya kishetani anasema hatoboi mtu hapa, lakini si kwa hekima ya mbinguni. Haleluya. Sasa tuendelee. Mstari wa 12, wakaunganisha sasa mashtaka. Sasa wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Ona sasa walikuwa na cheo, si ndio? Walikuwa cheo. Ulioweka juu ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakujali. Yaani analeta mashtaka na kuchochea umombo ili hasira zitokote ndani ya mfalme. Hawakujali kabisa. Anasema hawakujali. Hawakujali wewe. Hawaitumikii miungu yako. Amejumlisha sasa. Kwa sababu kweli ndio hiyo. Wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu. Hebu ona vitu viwili vilivyounganika. Hasira ni kitu kimoja, ghadhabu nayo ni kitu, lakini vyote vikaunganika vikawa ni hasira na nini?
Hasira na ghadhabu. Hapo moshi unatoka, cheche zinaruka, yani hapo ni kuta tu zinatikisika zidondoke. Hatulizwi na mtu hapo mpaka hukumu ipite. Sasa inaendelea hasira na ghadhabu. Akasema waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii miungu yangu, Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari. Unaona, kwa namna nyingine alipokuja kuwaona mfalme akakumbuka hekima ya Mungu inayotenda kazi ndani yao. Akakumbuka mambo mengi makubwa ambao wanawazidi wale wengine katika utumishi. Akaja kusema, kumbe ni hawa. Kwa hiyo sasa hawa inabidi lakini lazima wangue. Sasa mfalme ghafla anabadilika, anawapa nini? Anawapa nini? Hatua ya pili. Yaani kama kuambia kwamba nawapa tena nafasi. Nawapa tena nafasi. Yaani na hasira yake yote ile, mfalme ni kama anataka kuacha kuwahukumu, awape nafasi ili wakifanya wapone. Ndio wazo la mfalme. Lakini shetani asichokijua mfalme kwamba shetani ameshaliwekea huyu hamna kupona hapa, kwa sana wajua kichwa chao mbele za Mungu wao. Kwa hiyo mfalme anataka kuwapa nafasi, anasema basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na nini kama anavyozitaja zote hapo, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi mikononi mwangu? Unajua, kwa mtakatifu anayempenda Mungu, ukimwambia kitu kama hiki ni kama unamchochea ndani. Haleluya. Kama unasema ni nani Mungu atakaye waokoa ninyi kwenye mikono yangu? Mungu wetu tunamtumainia. Ukimwambia mtakatifu hivyo, tusumemchochea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana walikuwa vizuri na Mungu wao. Walikuwa vizuri na imani ya ushuhuda ambao walishaipeleka mbele za Mungu. Walikuwa wanatembea kwa kujiamini kwamba wako na Mungu vizuri. Hawajajichanganya. Wewe angalia mpaka walivyokataa vile vyakula, ni watu wa aina hiyo. Haleluya. Haleluya. Ndio wito tulioitiwa, kuwa waaminifu kwa Mungu, tuweze kujiamini. Anakuja mtu anakutishia na kuambia achana na imani yako, achana na ulokole wako. Usipoacha 1 2 3, unafika mahali unasimama katika nafasi ya vijana. Sasa tuwaone watu waliomshiba Mungu. Haleluya. Watu walioshiba imani kwa Mungu wao wamepewa nafasi ya pili na mfalme, kwamba wakitii sasa hukumu ile inaondoka, wanaenda kawaida, wanaenda kula nchi, wanaendelea kustarehe, wanakula maisha. Wamepewa nafasi ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuashia moto. Wazee wamekaa huko. Wanasema huyu na dada yake vichwa ngumu. Toka waanze kusema eti kuna Yesu, toka waanze kusema eti wameokoka, wamejitenga kabisa na mambo ya ukoo. Tukikutana kama wako ukoo, tupange mambo yetu, tutengeneze madhabahu, tutengeneze makaburi ya ndugu zetu. Wao eti wamejitenga, wanasema hiyo ni ibada ya sanamu. Hawatusikii kabisa. Tukichanga ile pesa ili kwa ajili ya kufanya ile shughuli ya mwisho wa mwaka, kuhakikisha miungu yetu inakaa vizuri, zile sadaka ambazo walifanya mababu zetu tunazifanya, tunachanga pesa ili tununue ng'ombe. Wao hawachangi, wanasema pesa zao hawawezi kuziachia zikanunue sanamu. Wana vichwa vigumu, wana vichwa vigumu. Tuwafanyie kikao cha kuwatenga, tuwafanyie kikao cha kuwatenga na kuwafanyia mambo makubwa magumu kwao. Wanawaita, wanaambia tumesikia michango yote inakuja hapa, nyie hamjaweka hapa senti moja. Mnasema sisi yetu tunaabudu miungu wakati tumewazaa mpaka mkakuwa mkafika hapo mliko. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda kutamka laana ya ukoo, lakini sio hivyo tu, tutawatenga na nyumba yako wewe tuliyokupa, eneo letu la kuuza tutagaia ndugu zako tukaishi huko maporini na nini. Wanatamka mambo makubwa, alafu wanasema ila sasa kama waliwasemea tu hivyo, ngoja tuwasikie sasa huu mchango unaokuja, Kama mtashiriki na wenzenu vizuri bila kubagua bagua tena, basi hilo litakaa vizuri. Ila sasa kama kweli mtaendelea na hili lutololosia wazee, huyo na uhakika haya mambo yataenda kutendeka. Tutawatenga ukoo mzima. Tena msiitwe kwa jina la ukoo wa kwetu. Msiitwe kabisa, tutafuta, tutapiga laana kiasi kwamba mkiitwa lolote mtapata shida huko. Tena hata watoto wenu watu siwaone, hata wajukuu na vitukuu wasikanyage huko. Wakatamka mambo mazito. Wakasema tunawapa nafasi Disemba ijayo tuta assess tuone itakuwaje. Haleluya. Ndipo walikofikishwa vijana. Sasa tuone vijana hao walivyojibu, alafu ujiulize kama ungekuwa ni wewe sasa umepigwa timbwili na ukoo wako, kama ungejibu kama hao. Tuko tayari kusikiona walivyojibu? Tuko tayari kanisa la Kristo? Okay. Mstari ule wa 16. Si wamepewa nafasi nyingine, si ndio? Sikiliza wanavyosema. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kwa hiyo kwama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumainia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tumwadhimishe Yesu kwa ajili ya imani yenye ushuhuda mbele za Mungu. Wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu, hatuna haja sijui ya kuchukua siku tuondoke mbele zako, tunaenda kujipanga tukurudie. Tunakupa jibu hapa hapa. Ujue tu moja, tuna uhakika na Mungu wetu kutuokoa. Hilo moja lipokee. La pili, uwe na uhakika hatutaitumikia miungu wako wala sanamu uliyosimamisha, hatutatumikia. Jibu ni hilo. Haleluya. Wewe ukibananishwa na ule ukoo kwa hayo niliyokuambia, utasimama hivyo? Utasimama hivyo? Utasimama hivyo? Usiseme amen tu ya kumuunya. Utasimama hivyo? Kama hujajipanga utatetemeka, utasema ngoja nikamuulize mke wangu, basi tutakaa, tutadiscuss, tutaongea, alafu tutakupa jibu tu baba, unajua tena. Alafu nasema tumeambiwa tuende nao kwa busara na hekima. Angalia, wanasema hatuitumikii. Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Alafu akasema hata kama Mungu asingetuokoa, tunamjua, imani yetu inashuhudia mbele zake. Hata kama hatutatuokoa bado hatutaitumikia na tupeleke kwenye tanuru la moto. Tumshangilie Mungu, haleluya. Kwa nini wana ujasiri hivyo? Iko imani inashuhudia mbele za Mungu wao. Imani yako ikishuhudia mbele za Mungu, na wewe unajua kwamba inashuhudia mbele za Mungu. Na ikishuhudia mbele za Mungu na wewe unapata taarifa, huna wasiwasi na chochote. Na ni muhimu kuwa na imani ya namna hii kanisa la Kristo, kwa sababu nyakati zilizopo, Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwepo, nyakati za hatari. Zitakuwepo nyakati ambazo utabananishwa tu. Ukianza kuwasha moto, ukianza kuwasha moto wa kupanda viwango vya kiroho, ukianza kuwasha moto kupanda kwenye viwango vya maombi, ukianza kuwasha moto kupanda kwenye viwango vya kutembea na neno, shetani atasema kuna mtikisiko nauona maeneo ya kule kule mkoani kule, kuna mtikisiko nauona, hebu kachungulieni unatokea wapi? Wanasema unatoka kwa vijana wawili naona pale wameanza kupamba moto. Nani na nani fulani na fulani. Oh, tuwawahi, tuwawahi, tuwawahi. Sasa tufanyeje? Wanasema huyu ana biashara fulani, mimi naenda pale kwenye biashara yake nafanya hivyo, nageuza zile meza. Mimi nafanya hivi. Wanaenda wanageuza wanageuza wanageuza. Unaamka asubuhi kila kitu kiko flat. Unasema, unasemaje? Unasema wewe si unasema umeokoka, umeokoka. Ndio shida zenu hizi sasa. Lakini kama ukiendelea kupasha moto, kuendelea kuwasha mpaka baadaye anasema wameshindikana. Haleluya. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Shetani aseme wameshindikana. Wanawasha moto, alafu kama huyu aliambiwa mwende mkatafakari, mkibadilisha mawazo mimi nafuta hili. Wakamwambia wapi, tupoteze muda gani? Hatuitumiki sanamu yako wala miungu yako. Ulijue hilo. Mungu wetu ana uwezo wa kuokoa. Nebukadneza akawekwa kwenye bano, akasema sasa najitetea kama mfalme. Kwa sababu kama mfalme nisipojitetea hapa, tuangalie anavyojitetea. Ndipo mstari wa 19, ndipo Nebukadneza Akajaa ghadhabu. Hebu imagine amewaita tayari na hasira na ghadhabu. Sasa amejaa tena ghadhabu. Unajua anaweza kapasuka huyu. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu, ikabadilika sura. Unajua kwa nini? Unajua wale watu walikuwa weupe. Kwa hiyo ghadhabu ikijaa uso unakuwa mwekundu. Ukawa mwekundu kabisa, sio rangi yake tena. Ghadhabu imejaa. Ikabadilika na juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Yaani ule moto kwenye tanuru ulitosha kuangamiza chochote kinachotupwa kule. Yeti kwa hasira yake anafikiri wakiungua mara 7 zaidi atakuwa amewalipa vya kutosha. Akaambia chochea mara 7. Kwa hiyo kama ile pipe inayomwaga huko mafuta, kwa sababu ilikuwa ni moto wa mafuta. Kama ile pipe inapomwaga huko yale mafuta kama ya lamilami, kama ni wamefungulia nusu, fungulia mara 7. Yaani mafuta, moto wa mafuta achana nao. Nilishafanya kiwanda kule Dar es Salaam chenye tanuru linalochochewa na moto wa mafuta mazito. Ule moto ni mkali, unaunguza mwamba. Unajua mwamba? Haya maumau unayoona huku nje. Ukiyatupa kule, yanakuwa uji. Yanamiminika kama uji. Ni moto huo. Kwa hiyo akasema chochea mara 7. Likachochewa sasa mara 7. Ukitaka kujua ulivyokuwa mara 7, ona kinachofuata. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru lililokuwa likiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na majoho yao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru lililokuwa likiwaka moto. Sio pembezoni, katikati. Kwa kama tanuru liko hapa lote tanuru, wa unarushia sentani, sio pembeni huku kwenye kuta. Sentani wakute pale panako chochea moto unakoanzia ndo ukasambaa. Haleluya. Sasa tuone kinachoendelea. Mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na lile tanuru lilikuwa lina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ya kwenye Biblia yanaandikwa ili tupate picha. Kwa sababu ukiambiwa tanuru limechochewa mara 7 zaidi, utasema ndiyo litakuwa lilikuwa moto. Hupati picha. Limeandikwa hili ili kukupa ufahamu ukali wa moto kwenye tanuru. Wale watu sio kwamba waliwabeba wakina Meshaki wakashusha ngazi kuenda nao kwenye moto. Haleluya. Kanisa tuko pamoja. Sio kwamba waliwabeba mlembalemba wakashuka nao kuingia nao kwenye moto wakaenda kuwalaza kule kama mtoto analazwa kitandani. Haikuwa hivyo. Kama tanuru liko pale, ndio maana walikuwa wanaume wenye nguvu. Maana yake wanaenda wanafika mahali penye kaumbali, wamesha wafunga kama mikatali. So Biblia inasema waliwafunga kwa kamba, si ndio? Ushafunga usifanye chochote. Wanasema shika kama gogo. 1, 2, go! Unarusha hewani anarudika kule puto. Leta mwingine tena. Puto. Ndivyo walivyofanya. Lakini Biblia inasema pale ule umbali waliokaa ili waweze kuwafikisha, kwa sababu wakikaa mbali sana hata wakirusha hawataenda kule, si ndio? Kwa ule umbali waliokaa ili wakirusha wafike, ule umbali tu. Wangapi walishawahi kuota moto? Mimi nishawahi kuota moto. Amen. Hivi kuota moto unapeleka mguu unaweka juu ya mkaa wewe? Eti si unakaa mbali fulani kutegemea na ukali wa ule moto eh? Alafu joto lile lina hey, sisi watu tuliotokea kwenye baridi kuota moto tunakujua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule mwali, ile joto la kuota. Joto la kuota sasa linalotoka kwenye tanuru lilikuwa kali kiasi kwamba ule muda mfupi waliofika tu kuarusha wao wenyewe wakalambwa na ile, yani ile joto tu, sio moto. Sio moto, lile joto tu linalotoka kule likawakausha pale pale, wakafa kwa moto wote. Na mfalme hakujali, asema hukumu yangu lazima itimie. Sasa hilo linakuonyesha, na pia limeandikwa liseme, ikiwa hawa tu waliokuwa mbali kuwarushia waliuawa na huo huo moto, vipi waliodondokea katikati ya moto? Sijui picha unaipata eh?
Picha unaipata watakatifu? Haya, tuendelee. Tuendelee. Haya. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka wakiwa wamefungwa katikati ya lile tanuru lililokuwa linawaka moto. Mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza, hebu sema ndipo Nebukadneza. Ndio biashara ya vita inaanza. Kwa sababu Mungu katika ulimwengu wa roho anaona shetani amekusudia kusimamisha madhabahu yake iabudiwe kule Babeli, na kwamba anapambanisha imani ya Mungu wa Israeli na imani yake. Anajipambanisha yeye na Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli, angalia anachokifanya. Yeye anaangalia tu ushuhuda ile imani. Yeye anatembea tu na ushuhuda ile imani. Anasema sawa kabisa, wanatembea nao vizuri. Wanatembea. Alivyoona sasa wametembea nao mpaka mwisho wamerushwa kule. Hebu ngoja tuone kilichotokea hapa kwanza. Mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wanaendelea kutembea na hili jaribu, wanasema Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, na hata asipotuokoa bado hatusujudii miungu yako wala hiyo sanamu. Mungu anaona imani inashuhudia. Hii kila hatua ni imani ilikuwa inashuhudia mbele za Mungu. Kila hatua waliokuwa wanapita ya kusema hatutafanya, Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Ni wao wanakiri Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Maana yake maneno yanaenda kiti cha enzi cha Mungu kwamba angalia, shetani ananipambanisha kwamba nimsujudie. Mimi nasema simsujudii kwa sababu Mungu naye kuamini una uwezo wa kuniokoa. Yaani maneno yanakuwa imani inashuhudiwa mbele za Mungu. Mungu akasema wameshaniingiza na mimi hapo kwamba na uwezo wa kuwashuhudia. Kwa hiyo shetani anaenda kujisifu watakapowarusha kule wakafa, anaenda kujisifu, anasema sikuambia, niliwaambia nisujudieni mkakataa, angalie sasa mmekufa. Mungu akasema hapana, hiyo ushuhuda wa imani sitaacha uangukie patupu. Haleluya. Wakati wanatupwa, yule mtu wa nne ambaye wanasema alikuwa ni mfano wa miungu, wa wana wa miungu, yule mtu wa nne walimkuta ameshatangulia, yuko kwenye tanura anatembea namna hii. Hebu tumshangilie Mungu, tumshangilie Mungu aliye hai. Aliwatangulia wakati mikatale inafungwa huko, mtu wa nne ameshatangulia. Mnazareti ametangulia, yuko kwenye tanura anatembea, ana troti troti namna hii, anasema njoni, njoni vijana wangu, njoni vijana wangu. Na tukifika mbinguni tuwaulize, kwa sababu mimi naamini hata waliporushwa ni kama ule moto pengine hata wakuona. Waliyemuona ni Yesu tu, akawa wana patronize kule. Wanapiga sura wanasema, mmepambana vizuri. Ndivyo ninavyotamani. Ndivyo ninavyopenda mwe. Mmepambana vizuri. Kwa kweli mmenifurahisha, mmefurahisha moyo wangu. Wanasema wao waone moyo moto, wana fellowship, wana ushirika na Bwana. Upako huko unatembea, wako kwenye uwepo wa Bwana. Mfalme kule anachokiona, Mungu alimjalia maono. Bwana Yesu asifiwe. Lile tanuru lilivyokuwa limechochoa lilivyo bu, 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 bu. Mtu hawezi kuangalia kule ukaona kitu. Si mnanielewa eh? Ni Mungu alimpa maono. Mungu akampa maono ya kuona kinachoendelea ndani ya tanuru. Akaona waziwazi, wana troto wanatembea. Alafu haonekani kuungua. Alafu naona huko wanne, si walikuwa watatu jamaa, naona huko wanne, lakini yule wanne yuko tofauti na hao. Yuko kama mwana wa miungu. Yaani kwa sababu wao hawamjui Mungu, wanajua tu miungu. Yaani yule sio mwanadamu, ndicho alichotaka kusema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akasema tuone kinachoendelea. Mstari ule wa 25, akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne. Okay, ameshasema. 26, kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa lile tanuru lililokuwa linawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, Tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Hebu angalia, ni lazima uwe na Mungu. Kwa sababu niambie, tanuru unajua lilikuwa shimo, eh? Tuko pamoja, eh? Lile tanuru lilikuwa shimo. Alafu unawaita watu kule, wanatoka tu wenyewe namna hiyo. Wanapanda huko juu. Hamna hata mtu anayewasaidia kuwavuta watoke kule. Lazima kulikuwa na nguvu ya Mungu inatenda. Yaani kila kitu kulikuwa ni muujiza inatendeka. Haleluya. Wakaendelea. Anasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na wasimamizi, watawala, mahakimu waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Haleluya! Kama unatembea na imani yenye ushuhuda kwa Yesu Kristo, uwepo wake unakufunika. Silaha zinazobuniwa zinakuwa hazina dhara na mwili wako. Achana na roho yako, hazina dhara kwenye mwili wako. Haleluya. Biblia inasema kila silaha itakayobuniwa dhidi yako haitafanya kazi, haitafanikiwa. Na akasema huu ndio urithi wa watakatifu, wa wenye haki wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea. Wakasema kwamba ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Ndio maana nikasema kuingia kule yamkini hata ule moto Nazareti alishaumaliza. Wakabaki tu wanaona maono ya moto huko. Kule Nazareti ameshamaliza biashara, wako wanatembea tembea tu. Haleluya. Wakatoka kule hata harufu ya moto. Achana kikungua kitu, lakini harufu ya moto haipo. Haleluya. Tumadhimishe Yesu Kristo jamani. Ndio ushindi tulionao katika Kristo. Haleluya. Sasa hii ilikuwa ni vita kati ya shetani kupindua ibada ya Mungu ili yeye ndio aabudiwe. Sasa tuone nani alishinda. Amen. Tuone nani alienda kuongea na Nebukadnezar asimamishe sanamu nani? Ni shetani. Sisi tuko pamoja, eh? Sio Mungu wa mbinguni. Amen. Ni shetani. Sasa tuone kinachofanyika. Mstari wa 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe. Umeona huo mstari? Na ahimidiwe nani? Sanamu. Na ahimidiwe miungu yao. Angalia herufi iliyoandikwa pale, herufi kubwa. Haleluya. Hebu tusome tuanze kwa pamoja nyie. 1 2 3 go. Tumaadhimishe tena Mungu jamani. Haleluya. Tunaona Nebukadneza amehudumiwa na Mungu. Baada ya kumhudumiwa na Mungu amegeuka, ameongoka. Sasa anamkiri Mungu wa Israeli na anamwabudu, anasema na ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Ahimidiwe kwa sababu ameligeuza neno la mfalme na akamtuma malaika wake akalifanya si kitu ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na imani yenye ushuhuda mbele za Mungu katikati ya upinzani wa kishetani, lazima ifike mahali wale wanaotumiwa na shetani dhidi yako wakiwaza ni wao wanatumika, kumbe ni shetani anatumia, wafike mahali waseme na ahimidiwe Mungu wa Flora, na ahimidiwe Mungu wa Jackson, na ahimidiwe Mungu wa Mama Joy, na ahimidiwe Mungu wa nani na nani. Weka jina lako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ahimidiwe Mungu wa Eric. Haleluya. Unaweza ukaweka jina lako hapo. Kwa nini? Wamemuona Mungu wako. Wamemuona Mungu wako. Wamemtest Mungu wako, wakamuona yuko thabiti. Wamemtest Mungu wako, wakaona nguvu yake ni moto. Haleluya. Uko tayari watu waseme na ahimidiwe Mungu wa jina lako? Kweli kuna Mungu wa Elia, kuna Mungu wa Elisha, kuna Mungu wa wengine.
Je, Mungu wako hayupo? Yupo katika Kristo. Ni lini watu waseme kwamba na ahimidiwe Mungu wa yule mlokole anayemwamini Yesu Kristo, na ahimidiwe Mungu wake, tumeona. Na lazima waseme hivyo kwa sababu kusema nimeokoka tu sio jibu. Wameshawatesti wengine waliookoka wakawapiga. Wakatesti wengine waliookoka wakawapiga. Walipokuja kwako Mungu wako akawashughulikia. Wakasema na ahimidiwe Mungu wako. Tumshangilie, haleluya, haleluya, haleluya. Ni lazima kumaanisha. Haya mambo yanahitaji uamuzi wa kutokea ndani. Wale vijana walivyotikiswa wangekuwa hawana uamuzi wa kutokea ndani, wangeteleza. Lakini angalia mwisho wao ulivyokuwa mwema. Mfalme anaokoka. Alafu wanaishi kwa uhuru katika ile nchi. Haleluya. Tunaenda kumalizia. Tunaenda kumalizia. Mstari wa 30. Mstari wa ngapi? Wa 29 tumeshasoma. Nasema basi mimi, mstari wa 29. Uone ukimwamini Mungu na kutembea katikati ya jaribu la kukutaka kutoa kwenye imani ili muabudu shetani. Mungu, hii vita itakapopigana, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuja, anashuka mwenyewe Nazareti, hiyo vita huwa anapigana mwenyewe. Atakapokuja akashughulikia hiyo vita, huwa sheria zinabadilishwa, majira yanabadilishwa, taratibu zinabadilishwa, kila kitu kinabadilishwa, mambo yanaanza moja. Haleluya. Kwa hiyo angalia mstari wa 29 unasema basi mimi nani huyo? Nebukadneza. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila na watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa kama. Oh, haleluya! Rikapatarasakapa rindarabakosekeke rikandarasehetata. Ni lini watu watasema hayupo Mungu mwingine anayeokoa namna hii kama Mungu wa jina lako wewe? Ni lini watu watasema? Ukimaanisha inawezekana. Amebadilisha amri. Mfalme yule yule aliyeandika amri ya kumwabudu sanamu anatoa amri nyingine ya kusema makabila yote ya mwabudu huyo Mungu wa huyo wao watumishi. Ukisimama vizuri katikati ya lile kabila linalokukinza, katikati ya ukoo wako, katikati ya vile vikao, ukasimama kidete kwa imani inayozungumza yenye ushuhuda mbele za Mungu, itafika mahali, utakapofika mahali watamuona Mungu wako wazi wazi. Wakishamuona watasema mimi mambo ya unajisi, mambo ya ushabiki sitaki, mambo ya uchochezi sitaki. Mimi ninachokijua imani ya huyu dada na kaka yake ndio imani sahihi, na mimi nataka watu wote katika nyumba yetu mchukue imani yao. Nisisikie mnawabugudhi, nisisikie mnawachochea, na uchochezi mlioufanya sisi kama wazazi tunaufuta, tumeairisha. Endeleeni, endelea binti yangu, endelea kijana wangu, imani yenu iko sawa sawa, Mungu wenu anatenda kwa sababu umesimama kidete. Mshangilie Mungu kama unatamani mambo ya namna hiyo.